Mungu ameweza kuumba viumbe vingi sana duniani na kila kiumbe kina sifa yake na kila kiumbe kimeumbwa katika kutawala kwa uwezo wake. Sasa nataka nikuulize, yawezekana umesikia kwa asilimia kubwa sana kuhusiana na neno labda mapenzi, ngono. Umewahi kujiuliza ni mnyama gani ambaye anaongoza kwa kuwa na mapenzi, yani kufanya mapenzi kwa asilimia kubwa? Na uhakika utasema ni mwanadamu, kwa sababu uwezo wako ni mdogo wa kufikiri. Tulia hapo hapo, nataka nikujuze mnyama anayeongoza kwa wivu sana duniani na mnyama anayeongoza kwa kufanya mapenzi. Yaani huyu mnyama anaweza kafanya mapenzi hata mara 61 kwa siku, na yeye ndo raha yake. Sasa je, kama ni mwanadamu anaweza kufanya mapenzi kwa mara 61 kwa siku? Kitu ambacho hakiwezekani. Sasa nataka nikujuze baadhi ya sifa za wanyama kadhaa na sifa, na uwezo wao na jinsi wanavyoweza kuishi. Sasa nataka nianze na mnyama wa kwanza kabisa ambaye labda inawezekana ulikuwa hujajua vizuri. Huwa anaanza na mnyama wa kwanza ambaye anajulikana kwa jina la nyangumi. Sasa huyu au samaki wamewahi kumzushia kama vile wanasema samaki mtu, lakini kiukweli mimi mwenyewe sijajua ukweli zaidi, ila tu nataka nizungumzie nyangumi, tuachane na samaki mtu. Huyu ndio mnyama mkubwa kuliko wanyama wote duniani kwenye maji. Yaani ukimweka katika kiwanja cha mpira wa miguu hubakiza mita chache ili kufikia nusu ya kiwanja hicho. Mbali na ukubwa huo, lakini ni mnyama mwenye macho madogo sana. Umewahi kufikiria hicho? Pamoja na ukubwa wote ule, lakini ana macho madogo sana. Ila sehemu za siri noma sana. Dume huwa na uume wenye futi 12. Bwana, huo urefu ni noma sana, futi 12. Huyu alikuwa ni nyangumi. Tumcheki mnyama mwingine wa pili anayekwenda kwa jina la twiga. Twiga huyu ndiye mnyama mrefu kwenda juu kuliko wanyama wote unaowafahamu wewe duniani. Anapenda amani, ni mpole lakini hapendi mizaha. Miguu yake ndiyo silaha pindi anapovamiwa, na hilo teke usiombe atakavyokuchapa nalo, kwa sababu lazima uzimie. Mnyama namba 3 anajulikana kwa jina la konzi. No, anajulikana kwa jina la kozi. Huyu ndiye kiumbe mwenye uwezo wa kukimbia kuliko mnyama yeyote duniani. Ni ndege mwenye ufanano sana na tai. Ukimshtua akakimbia kama upo Dar es Salaam, usiendelee kumtafuta da. Wapigie ndugu zako Morogoro au hata Iringa kuuliza kama ametua huko au la. Huyo ni kozi. Lakini kuna mnyama mwingine anayejulikana kwa jina la nyegere, ndiyo anavunja rekodi kwa wivu. Alishawashangaza watalii hapo Serengeti baada ya jike wake kujikwaa. Alichimba shimo refu kidogo kuhakiki kama ile ilikuwa ni ajali kweli au kuna faulo alitaka kuchezewa kwa mpenzi wake, yani bae wake. Sasa huyo ndiye mnyama anayevunja rekodi kwa wivu. Huyo ni nyegere. Nyegere usimchezee ukajifanya kumchukulia huyo mtu wake, yani mpenzi wake. Yani hapo ukimchukua ndugu yangu lazima kuvunje vunje, na ana uwezo wa kukuua. Na huyu nyegere huwa haogopi mnyama yeyote. Yani huyu mnyama hata simba hamsogelei. Huyo ndo nyegere. Yani hata awe na nguvu kiasi gani, simba anamtishia na simba anakimbia. Hata tembo anaweza kumtishia vile vile. Na ndo mnyama ambaye ni mbabe, anajiamini kuliko wanyama wengine wote msituni, yani mwituni. Huyo anajulikana kwa jina la nyegere. Yawezekana hujawahi kufikiria hiki kitu kwamba yawezekana akawa huyu ndiye mnyama mwenye wivu zaidi kwa wanyama wengine duniani, na ndiye mnyama ambaye anajiamini kuliko wanyama wengine wote msituni, mbali na simba na nini, lakini huyu hata simba mwenyewe hawezi kumla kwa sababu ya kujiamini kwake. Sasa tumcheki mnyama mwingine ambaye anajulikana kwa jina la kobe. Huyu namba 5, mnyama mwingine ambaye ni kobe. Ndiye mnyama anayeishi miaka mingi duniani kuliko wanyama wengine wote. Yawezekana ukawa unachanganya mpaka mafaili kwamba labda mwanadamu ndiye anayeongoza kwa kuishi miaka mingi duniani. Hapana, ni kobe. Pengine kuliko wanyama wengine wote hufikia miaka hadi 350. Kwa Tanzania tunao wenye miaka 200 na zaidi. Kama na kuona raha za dunia zinavyokufanya utamani kuwa kobe, lakini huyu kobe maisha yake yako tofauti na sisi wanadamu. Basi kobe ana uwezo wa kuishi miaka zaidi ya 350. Hebu fikiria, pata picha, ingekuwa ni wewe mwanadamu na uwezo wa kuishi miaka hii 350. Tuseme kwamba labda uwezo, yani kufikia hata miaka 300 hata 150 tu unakuwa upo katika hali gani? Kwa sababu mtu mwenye miaka 90 na kitu au 80 na kitu anakuwa amejichokea hoi sana. Sasa sijapata, hebu piga picha kwa kobe inakuwaje? Basi huyo ni kobe. Tumcheki mnyama mwingine ambaye anaongoza kwa kufanya ngono kuliko wanyama wengine wote duniani. Kicheche. Huyu namba 6 ni kicheche, ndiye mnyama anayependa ngono kuliko kiumbe yoyote duniani. Yani si mwanadamu, pamoja na utundu wake na ujanja wake wote ule, lakini hawezi kumfikia kicheche. Na ndio maana ukimwona mwanamke au mwanaume ni malaya, anakuambia da, huyu jamaa ni kicheche sana. Hiyo ni sifa ya kicheche, huyo mnyama ambaye anapenda ngono kuliko wote duniani. Yani hawa jamaa wanapokutana jinsia tofauti, kabla ya salamu huanza kusasambuana kwanza. Sio kusasambuana tu, yani lazima wafanye hayo mambo alafu ndo salamu zitafuata. Yani hawa katika jamii zao hata msibani hukutana kwa mapenzi pia. Yani wanapokutana hata msibani hata wapi, chochote kikitokea, basi lazima watiane mambo kwanza, wawekane sawa, alafu ndio waendeleze na stori zingine. Kama ni kufukia mwili wa mwenzao, kulia, itaendelea baada ya kusasambuana. Inakadiriwa kwa siku ili walale usingizi mororo, ahueni, wapitiane mara 60 na zaidi. Sasa hebu fikiria kama hawa vicheche anaweza kupitia mara 60. Hebu fikiria mwanaume gani au mwanamke gani anaweza kafanya mara 60. Yani unaposema mara 60 si kwamba labda unakutana na mtu unachomoka, unakutana na mtu unachomoka. Yani lazima ufike kileleni afu uchomoke. Hiyo ya kwanza ndo maana yake kwamba hiyo basi huyo ndo kicheche. Yani wao kupitiana mara 60 ni kawaida kwao. Sasa tumcheki mnyama mwingine ambaye inawezekana ukawa hujamjua vizuri. Namba 7, tunakwenda kumcheki mnyama konokono. Ndio kiumbe anayesafiri taratibu sana, na hii ni kwa sababu hujitengenezea njia ya kupita kwanza ndipo apite. Yani anaangalia, anapepesa pepesa ile mapembe yake, ndiyo safari inaendelea. Basi tumcheki mnyama mwingine namba 8, anajulikana kwa jina la tai. Of course huyu ni ndege, ndio kiumbe mkorofi kupita kiasi na ni kawaida kunyang'anya watalii chakula. Yaani anaweza kama uko unapita, anaweza kukunyang'anya chakula chake na yeye akakimbia nacho. Huyo ni tai. Ni kawaida kusumbua ndege wenzie wanapoatamia kupigana na kadhalika, ili mradi tu alete fujo. Huyo ni tai. Tumcheki namba 9, nyati, mnyama mwenye hasira na kisasi kuliko wanyama wengine wote. Simba wanamuelewa vyema sana huyu kiumbe. Wakithubutu kuua mtoto wake, na wao huenda kukanyaga watoto wake vile vile, au vipi? Kwa hiyo wanakwambia mwaga ugari, si tunamwaga mboga. Basi jicho kwa jicho, jino kwa jino, na ndivyo anavyoishi huyu jamaa nyati. Na ndio maana ukimzingua kidogo anakufukuza kama hana akili. Basi tumcheki kiumbe mwingine anajulikana kwa jina la kipepeo, ndio kiumbe mpenda amani pasina mfano, kwa sababu huyu ni rafiki wa kila kiumbe, kwa sababu huyu kiumbe ndiye unaweza ukamkamata na ukamweka mkononi na akatulia, akacheza, akaruka na wewe, akakurukia, na bado kukawa na amani bila shida. Ukipita msituni umenuna, usitegemee wakakusogelea, ila ukipita na mwenza wako mnacheka, mna furaha, utashangaa wanawapamba, yani wanakuwa wengi, wanawarukia. Hiyo ni sifa ya kipepeo. Basi tumcheki mnyama mwingine ambaye ni simba. Pengine sababu ya kuitwa mfalme ni ubabe. Dume la simba ndio mnyama pekee anayejijua kwamba anaogopwa na hata majike wake wanapopata dhahama, akipata taarifa hujitokeza mara moja, na ukiona madume yameongezana mawili, basi jua huo mziki mwamuzi ni ngumu. Yaani akianza kupigana vita yao ni nzito sana. Lakini pengine unaweza ukawa umejiuliza kwamba ni mnyama gani ambaye ana uwezo wa kuua, au ni kiumbe gani ambacho kinaongoza kwa kuua viumbe vingine duniani, yaani kiumbe kinachoongoza kwa kuua wanadamu duniani. Sasa kuna kiumbe kimoja ambacho ni cha ajabu na ni kidogo sana sana, ila ndicho kinachoongoza kwa kuua wanadamu zaidi duniani, na kiumbe chenyewe ni mbu. Mbu ndio kiumbe aliyeweza kuua binadamu wengi sana kuliko mnyama yeyote yule unayemfahamu wewe duniani.
Utakapoona hili swala, basi jitahidi sana ukanunue neti au dawa ya mbu ili usiweze kuuawa na huyu na hiki kiumbe. Na mbu wapo tofauti tofauti. Basi mbu aina ya Anopheles ndio na uwezo mkubwa wa kuua sana sana mwanadamu kutokana na kumletea malaria. Lakini pia kuna mbu mwingine ambaye alisumbua kipindi fulani, wanakuambia analeta nini ugonjwa fulani ambao ulikuwa umeibuka kipindi fulani hapo, unajulikana kwa jina la dengu. Sasa watu wanadai kwamba zilikuwa story, lakini hii yote ni kwa sababu ya huyu mbu aliye mwenye aina ya hiyo dengue, sijui anayesababisha hilo tatizo. Sasa kuna mnyama mwingine mlevi duniani, huyu jamaa, hiki kiumbe bwana, hiki namba 13, basi inawezekana kama ulikuja kijua ni kiumbe ambacho yani pombe kwake usimwambie kitu. Si mwingine bali ni komba. Komba ndiye mnyama mlevi kuliko wanyama wote, na akilewa hulia pasina sababu, yani bila sababu yoyote ya msingi utamkuta analia, anatoa machozi. Hata ukibahatika kumuona sura yake imekaa kilevilevi. E bwana, mimi sijabahatika, inabidi nimtafute huyu jamaa komba. Hupendelea pombe za kienyeji kuliko bia. Wewe watege kwa mnazi au ulanzi, sio misosi, hapo hutawapata. Ile ukitega kwa ulanzi au mnazi, basi utawapata kwa asilimia kubwa sana sana, kwa sababu wanapenda hivi vinywaji. Lakini namba 14, tumcheki popo. Pamoja na kwamba mchoro wake hupendeza sana katika michoro, ila ni miongoni mwa viumbe wenye sura mbaya sana kuliko wengine wote unaowajua wewe. Popo ana sura ya ajabu sana usoni kwake. Tumcheki mnyama mwingine anayejulikana kwa jina la tembo. Ndiye mnyama mwenye uwezo wa kuhifadhi sana kumbukumbu katika kichwa chake. Kama ulipojenga waliwahi kupita, tegemea kuna siku watakuwa wageni wako. Wakati tunakazana kusema tembo wamevamia sehemu fulani, tukae tukijua maeneo hayo wana historia nayo. Na sasa siku mpige jiwe mkutane baada ya miaka 10, ndio utajua ule mkonga ni bakora au pua. Mtazamaji, huyu alikuwa ni tembo, na huyu tembo, na ndio maana unaambiwa hata ukimtendea wema ukamtoa mwiba sehemu alikuwa labda amejichoma au ukamsaidia, ukija kukutana naye kipindi kingine atakufurahia. Inawezekana wewe ukajua anakukimbiza, lakini kumbe anakukumbuka, anataka kuhagi. Ni kwa sababu tu ya ubongo wake kutunza kumbukumbu kwa asilimia kubwa. Tumcheki mnyama mwingine, pomboo. Ndiye mnyama na mwenye huruma sana kiasi kwamba akikuona una tatizo huacha mambo yake na kutaka kukusaidia. Huyo ni pomboo. Na huyu mnyama anakuwa yupo karibu sana na mtu na viumbe wengine. Mtazamaji, basi kama una lolote au tumesahau chochote kuhusiana na hawa wanyama, basi unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana kupitia ukurasa wa comment hapo, afu tukaeleweshana nini kuhusiana na hawa wanyama, umeelewa nini. Inawezekana umejua mnyama ambaye anaongoza kuua wengi wanadamu zaidi duniani, lakini pia mnyama mlevi zaidi duniani, mwenye wivu zaidi, lakini pia mnyama mwenye kupenda ngono sana. Yani huyu anafanya ngono kama starehe na si kingine, au sio mtazamaji? Toa maoni yako. Ulikuwa na mimi Msadati.